Pole na mchezo na hongereni pia kwa matokeo.
Kwanza tunamshukuru Mungu bwana, wewe pasi kunipa mimi pole. Nitakuwa nipe hongera kwanza. Pole gani wakati sijashindwa, sija slow wala sijapata sare. Mimi nimemgonga mtu pale. Leo tulikuwa na pira la lile wanadonoa, yani umbu umbu, ndio maana wakawa wanakuja. Tunadonoa tunarudi, tunadonoa tunarudi. Nawaambia tu wachezaji wangu wajitahidi, wakiona mechi yoyote ile wasije kachukulia kwamba mechi ni ndogo, hii mechi ni kubwa. Kwa hiyo hapo walipo hapo, nawashukuru kwa kunipa pointi tatu muhimu ndio huo. Mimi sina mengi sana, mimi nimeshukuru na nimependa sana kocha wangu, anapanga kila mtu atafute kikosi cha kwanza, ila tarehe 11 atakuwa ashakipata. Hapa tatia magodoro maji hapo, ili maji yawe mengi, ili tutambe kama Morrison.
Laza anasema kikosi cha kwanza, lakini mmeenda play mmecheza pre-season kule Komoro, Morocco. Mpaka leo kikosi cha kwanza mwalimu hajakipata bado.
Cha Morocco na hapa ni tofauti, ndio maana ikawa zina sisi tulipo pale. Kwanza tuna ligi hizi mbili, ligi ya nje na ligi ya nyumbani. Ndio maana nakwambia hivi, mwalimu hapa alipo nyumbani anatafuta kikosi cha kwanza. Ana bado anakitafuta, bado hajawa na kikosi ambaye rasmi kama hichi ndio chenyewe bado. Ila sasa upande mwingine kule tunaenda full mkoko mzee, lazima tupande ndege. Sisi ndio zetu. Tusipopanda ndege tutapanda nini? Ndege yenyewe ndio kama huyu. Sisi tunapanda sana huyu. Kwa hiyo tusipopanda tutapanda nini mzee? Matembele kama kawaida yameshaota huko. Tukiangalia upande wetu huku kama kawaida nakwambia hivi, sisi hapa kuwe maji, kusiwe maji, kuwe moto, kusiwe maji. Yaani mpira ndio huo kwetu. Sina mengi sana. Mimi sina, yani hapa ilipo kwanza sauti yenyewe ishaisha kwa ajili ya kushangilia.
Watachagua wenyewe kama watapigiwa pira maji watataka wenyewe.
Safi sana.
Fresh, asante.
Lakini pole pole pia wamejaribu kuwapa goli moja kwa maana kwamba leo hamjatoka na clean sheet.
Hamna, ni sehemu tu ya mchezo. Unajua katika ligi kwamba hakuna timu ambayo timu rahisi, timu zote ni ngumu, na inapokuja kucheza na Simba huwa wanakuja kwa kujipanga kwamba na wao wanatamani waonekane, aidha wapate pointi moja, ikiwezekana hata washinde. Lakini ndio maana kwamba kutokana na Simba ni timu kubwa, kivyovyote lazima utafungwa, na kweli tumeweza, tumeshinda, tumepata pointi tatu. Mimi nashukuru juu ya hilo.
Unahisi kuna tatizo gani mwalimu? Kila kipindi cha pili mchezo wote akibadilisha kikosi inakuwa kuna tatizo, aidha mnaweza mkasababisha goli au watu wakawa wanawapelekea sana upande wenu nyinyi. Tatizo unahisi liko wapi?
Hapana, mimi kwa hili la leo naweza nikasema kabisa kwamba zile ni game plan alizoingia nazo mwalimu, ukilinganisha kwamba tuna game mbili mbele ambazo ni game tough. Kwanza hii game ya Zambia ya kwenda kufuzu katika hatua ya group stage ni game ambayo mwalimu yani ameipa kipaumbele sana, na ukizingatia baada ya tukishafuzu kuingia katika group stage tuna game ya tarehe 11 ya watani zetu ni game tough. Kwa hiyo leo pengine mwalimu ameingia na plani zile pale kwa kuziangalia game mbili za mbele, lakini kwamba sio kama labda alipanga kikosi dhaifu, hapana. Waliocheza wote ni wachezaji wa Simba na wachezaji ambao wana uwezo na ndio maana wapo Simba. Kwa hiyo kitendo cha kusema labda sijui matokeo, sijui game imekuwa labda ngumu kwa asilimia fulani, ni plani tu za mwalimu na ugumu tu wa game. Yaani hata kama angeanza nane kwamba game inaweza tu ikawa ngumu kutokana na timu tunazocheza nazo. Kwa hiyo mimi nipende kuambia wana Simba watulie kwamba tunakwenda Zambia, tunakwenda kufuzu tarehe 11 tunakuja kufurahi yani. Yaani kila mwana Simba tarehe 11 anatoka na furaha tulioipata Zambia, tunakuja kumaliza tarehe 11 hapo kwa Mkapa. Ina maana tunashinda game yetu na watani wa jadi. Hakuna kutuzuia kwa sababu hapa tunazungumzia swala zima la ubingwa mara tano mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na hiyo si ndio target yetu, na ndio katika makubaliano ya mkataba yale vipengele vikuu, kwanza kutetea ubingwa, kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa kwamba huwezi kuchukua ubingwa pasipo kumfunga Utopolo. Kwa hiyo mimi naamini kocha wetu kabisa ana silaha nzito ambazo bado hajazionyesha za kutoka, kwa sababu yale mafaili ya Zidane yaliotoka nayo katika benchi la Real Madrid bado hajafungua. Tarehe 11 atafungua ukurasa wa kwanza, lazima tuwadhalilishe kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kila mwana Simba afurahi, tuamini kwamba Simba lake lipo mikono salama, yani tupo katika ipo katika mikono ya kocha, kocha ambaye kocha kweli, sio kocha tu wa kubabaisha, kwa sababu ukizungumzia Simba unamzungumzia kocha mmoja tu, si umeelewa, sijui Pablo Franco, lakini ukizungumzia Utopolo unazungumzia kikundi cha wauni. Utopolo na makocha zaidi ya saba, sijui kuna Mwinyi Zahera, sijui kuna Cedric Kaze, sijui kuna kocha wa ugani, sijui kwa maana wale kikundi cha wauni ndio. Lakini sisi tunaambia kwamba tarehe 11 tunakuja kuonyesha uwezo kwamba kwa nini tumechukua kocha kutoka Spain, kwamba tunakuja kuwapiga mpira mwingi afu tunawafunga magoli mengi vile vile. Kwa hiyo wana Simba watulie tu, wajue kwamba timu yao iko vizuri. Tunakwenda Zambia tunafuzu, tunakuja tarehe 11 tunafurahi kwa Mkapa, hakuna kutuzuia mzee.
Shukrani basi.
Haina noma.